Lazima tufahamu kwamba kila tabia ina gharama yake. Kila tabia ina gharama yake. Tumo katika ulimwengu ambao maadili yametoweka, sio tu kwa watu wa kawaida, hata kwa viongozi wa kidini. Yaani ulimwengu umechafuka kiasi kwamba hata viongozi wa kidini wameathirika sana kimaadili. Unamkuta kwa sababu hiyo hata kanzu haitaki, anaivaa kwa dharura tu. Kofia pia haitaki, anaivaa kwa dharura tu, kwa sababu itamnyima baadhi ya mambo. Lugha zao zimebadilika kama alivyosema Sheikh Salman, Samahat Sheikh. Lugha yake sio ile lugha ya mtu msomi. Sasa kipindi hiki ni kipindi cha kuhakikisha kwamba yale uliyoyasoma katika akhlaqi, kwamba tabia zina mwangwi, zina akisi. Ukisema mbwa wewe, unasikia mbwa wewe, eh? Ukisifu unasikia sifa, eh? Ukitukana na unasikia tusi. Hiyo ndio tabia. Tabia ina mwangwi. Ukifanya mabaya yatareflect, yatarudi kwako lazima. Hiyo ndio gharama ya tabia. Kuna watu ni muhanga, wanaishi kwa dhiki ikiwa ni matokeo ya tabia zao. Ukikosa uaminifu mara moja mara mbili, jamii haisahau. Unapoteza fursa 1000 kwa kukosa uaminifu mara moja mara mbili. Nani atampa huyu bwana akamkabidhi binti zake huyu bwana? Mwenyewe kwanza anachezea mabinti wa watu. Hata kama ulishawahi kutubia, hawajui. Wanajua miaka 10 iliyopita ulipomchezea binti wa watu, kisha umetubu na Mungu kishafuta, lakini wao hawajui. Hiyo ndo tabia, ndio gharama ya tabia. Uaminifu utakuletea riziki, utakuletea maisha mazuri. Sio kila mara pale unapokosewa lazima ujibu, uoneshe kwamba na wewe siye. Na watu mara nyingi wanajidai kulinda heshima zao. Hawezi kuniambia mimi hivyo bwana. Kwani wewe ni nani? Mbona Mtume kaambiwa unalinda heshima ambayo haipo? Wewe ni nani kwani? Atanifanyiaje bwana mimi hivyo? Kwani wanaofanyiwa wakoje? Wanaofanyiwa hivyo wakoje? Si watu kama wewe. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanyiwa, mwingine akafanyiwa. Kuwa na moyo wa kuweza kustahamili, si ushujaa kujibu kila tusi, si ushujaa kureact katika kila tendo kwa hoja ya kwamba unatetea heshima yako. Heshima haitetewi kwa nguvu, heshima haitetewi kimabavu, kwamba unaipigania heshima yako kwa nguvu sana. Hapana. Kuishinda nafsi ni kuizuia kutokasirika, kukasirika, kuwa na rududu afaali. Vijana wengi wamekwenda katika tablighi, wameshindwa kwa sababu ya akhlaqi tu. Hawezi kukaa na watu, hana heshima kwa wazee, hana heshima kwa watu. Anasema mimi shekhe bana, mimi shekhe, kila kitu asikilizwe yeye tu. Dunia haiendi hivyo. Watoto wako walikuwa wanawaambia usifanye, wanakusikiliza, wanakuogopa. Akishakuwa kijana tu pale ndani sauti imeanza kubadilika, ujue kwamba kuna sauti mbili nzito sasa, sio moja. Kama kuna sauti mbili nzito sasa, punguza ukali na ujeuri, kwa sababu na ile nayo ni sauti kama ya kwako. Wakati ule si wa kumfanyia kila kitu, mtoto anaweza kukuasi. Kwa hivyo ushehe si kibali cha kufanya mambo yote bila kuulizwa.